Somo kuu ambalo tutaanza nalo siku ya leo linapatikana kwenye ile Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tukio hili la kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni moja ya matukio makubwa sana kwenye historia ya dunia ambayo yaliitikisa dunia kwa sehemu kubwa sana. Tukio hili lilibadili kabisa historia ya ulimwengu, tukio ambalo lilipelekea baadhi ya viongozi wa kiserikali, hasa kwa nyakati zile, akiwepo Mfalme Herode, kuwa na chuki kubwa sana dhidi ya watoto wadogo. Lakini kumekuwa na mitazamo tofauti mingi juu ya tukio hili la Christmas. Wengi wamekuwa na maswali juu ya tarehe rasmi au mwaka rasmi ambao Yesu Kristo alizaliwa. Maswali hayo ni kama yafuatayo. Je, ni kweli Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 ambao jamii nzima ya Wakristo huadhimisha siku hiyo kama ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Kuhusiana na hoja hizo, kumekuwa na maoni tofauti na wachambuzi tofauti kuzungumzia hoja hiyo. Wachambuzi wa kwanza Biblia wanasema ya kwamba Yesu alizaliwa mwezi wa tatu, ambapo kwa kufuata kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 38 anasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume. Wengi wamebezi katika hoja hiyo kwa sababu kikawaida taarifa za Mariamu kupewa na malaika Gabrieli, alipewa taarifa hiyo mwezi wa sita, na katika hali ya kawaida tungetazamia miezi 9 ingetimia, ambapo ingefika mwezi wa tatu ndipo ambapo Mariamu angeweza kujifungua. Lakini wengi pia wachambuzi wengine wanapinga hoja hiyo ya kwamba sio hivyo, kwa sababu malaika alipofika alimwambia Mariamu utachukua mimba na sio unachukua mimba, jambo ambalo lilikuwa ni mchakato mrefu, na Biblia haijaeleza ilipita muda gani mpaka Maria alivyokuja kubeba ile mimba. Lakini kiukweli tuseme dhahiri ya kwamba Biblia haijaweka wazi juu ya tukio hilo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ya kwamba ni lini na ni tarehe ngapi ambayo Yesu alizaliwa. Kwa ufupi sana, naomba tuanze kwa kuangalia maana ya hili neno Christmas, asili yake, historia yake, na mpaka tukafikia hapa tulipo, tumetoka wapi. Neno hili Christmas ni muunganiko wa maneno mawili, ambalo neno la kwanza ni Christ na neno la pili ni Mass, ambayo kwa maana ya kawaida na Kiswahili ni kusanyiko la Kristo. Na kama nilivyokwisha kusema pale mwanzo ya kwamba hakuna anayejua tarehe maalum ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ila inakisiwa ya kwamba Yesu alizaliwa mnamo mwaka wa 350 BK. Kwa historia ya tarehe 25 Disemba inaeleza ya kwamba sherehe hiyo ilikuwa ni sherehe ya kipagani na haikuwa sherehe ya Kikristo. Katika jamii ile, wapagani wa Kirumi walikuwa wanaabudu mungu aliyeitwa Saturn. Katika ibada hiyo ya kipagani mambo mengi yalifanyika, ambapo mojawapo ilikuwa ni kupamba miti kama vile ambavyo hata leo wengi tunafanya hivyo. Lakini pia sherehe hiyo iliambatana na kupeana zawadi mbalimbali. Wapo ambao waliamua kutembea mitaani, na kwa ujumla vitendo vya mauaji na uasherati vilikuwa ni sehemu ya sherehe hiyo iliyofanyika tarehe 25 Disemba. Na ilipofika wakati ambao Ukristo ulianza kuenea kwa kasi kwenye serikali ile ya Kirumi, kanisa iliwalazimisha wale wapagani kuacha ile historia au kuacha ibada ya ile sanamu. Na katika kuwalazimisha kufanya hivyo, ililazimika kuwazuia kabisa kuachana na ibada ambayo walikuwa wanaifanya, jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwao, hasa kwa kuacha ibada ambayo wao walikuwa wameizoea. Ndipo kanisa la Rumi likaruhusu waendelee kuabudu siku hiyo, lakini sio kwa maana ya kuabudu Mungu waliokuwa wanamwabudu, ila kwa kuingiza iwe ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo walifanya mabadiliko. Wakristo wengi na wale wapagani wakaanza kuadhimisha siku hiyo kama ni siku ya kumwabudu Mungu, kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kilichofanya na kanisa ni kuwaingiza wapagani kanisani kwa kutengeneza sikukuu iliyokuwa inaendana na sikukuu yao. Lakini pamoja na jitihada ambazo kanisa la Rumi lilifanya, hawakufanikiwa kwa sehemu kubwa kuwabadilisha wale wapagani wote, bali baadhi yao tu walibadilika, lakini wengi wao walikubali kuadhimisha siku hiyo kama ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini walipomaliza ibada zao waliendelea na mambo yao ya kipagani kama yalivyokuwa mwanzoni. Sambamba na mambo hayo pia, wengi wao walianza kubadilika taratibu, na mpaka kanisa lilifanikiwa kabisa kuondoa kabisa ile ibada ya kipagani na kuweka ibada hiyo kubadilika kuwa ni ibada ya Kikristo, siku ya kumwadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na sasa tuseme nini basi kwa habari ya tarehe 25? Je, ni halali kuadhimisha siku hiyo au si halali? Naomba tuelewe ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu au tukio hili la kuzaliwa kwa Yesu tusichukulie kama siku ya tarehe 25 Disemba, ila tuangalie zaidi ule ujumbe na kiini na dhima yenyewe ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Kwa nini alizaliwa? Na kabla ya kuendelea, tujiulize jambo moja au tufahamu jambo moja. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo haikuwa ghafla au hakukuwa kwa surprise, bali kulikuwa ni utimilifu wa maandiko ambayo yalikwisha kutabiriwa. Kwenye kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 7 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa maana Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Imanueli. Na kwa nini Yesu alizaliwa? Yohana 3:16 anajibu habari hiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mpenzi mtazamaji, shabaha kubwa ambayo ilisababisha Mungu kumtoa mwanaye pekee aje azaliwe ulimwenguni katika mazingira ya kimaskini ni kwa sababu ya upendo. Na hii ilianza tangu anguko la mwanadamu kwenye bustani ya Edeni. Mungu akaona si vema mwanadamu aendelee kubaki katika dhambi, na kwa namna hiyo akaleta ukombozi huu kwa njia ya Yesu Kristo. Na Krismasi ya kwanza tunasema ilianzishwa na wa malaika wenyewe, ile siku ambayo wamepeleka ujumbe kwa wale wachungaji makondeni. Kwenye Injili ya Luka 2:10-14 anasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Mara walikuwapo pamoja huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Hii ndiyo Krismasi ya kwanza. Huu mkusanyiko, kama tulivyosema Christmas, mkusanyiko wa Kristo ulianza wakati huo. Shabaha kubwa ilikuwa ni kumtoa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi ambazo tuliingia pale tu ambapo babu yetu Adam aliasi sheria za Mungu pale bustanini. Na anaendelea kusema kwenye Isaya 9:6-9, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana majeshi ndio utakaotenda mambo hayo. Isaya 9:6-7. Huu ndio ujumbe wa Christmas tunaopaswa kusisitiza. Na kwenye eneo hili Lazima tujifunze mambo makuu mawili au kiini cha mambo makuu mawili juu ya ujumbe wa Christmas. Kwa nini tunasherehekea Christmas? Au kwa nini Yesu Kristo alizaliwa? Jambo la kwanza kabisa, mkazo wa Christmas unalenga. Ni kipindi cha kutafakari upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Wa kwanza ni mkazo wa kuelekea juu, au kwa Kiingereza unaitwa vertical emphasis. Mkazo wa kuelekea juu unamaanisha mkazo wa ibada. Ibada ni mahusiano yaliyo hai baina ya mtu na Mungu. Lazima tuanze kwa kushukuru Mungu na kwa kujiuliza, tulitenda nini mpaka upendo huu mkubwa kutufikia sisi wanadamu wenye dhambi? Tumia muda wako kwenye kipindi hiki ukiendelea kutafakari upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Angalia ni wapi ambapo Mungu amekutoa mpaka hapo ulipo. Angalia ni mangapi Mungu amekuvusha. Angalia ni mambo mangapi ambayo Mungu amekutetea kwayo. Yawezekana usingefika leo hapo ulipofika, ila ni kwa sababu ya upendo wa Mungu tu. Na ndiyo maana kwenye Zaburi ya 124 mstari wa kwanza mpaka wa 8 wanaeleza maneno mazuri sana ya kumshukuru Mungu. Anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ulikuwa ni moyo wa kumshukuru Mungu. Kipindi hiki lazima tumshukuru Mungu kwa upendo wake mkuu aliyotujalia kwetu. Na jambo la mwisho, tunaagizwa kufanya uinjilisti, kupeleka habari njema kwa watu wengine ili waweze kumjua Mungu. Dada yangu, baba yangu, kaka na mama pia, tuenende tukatangaze habari njema kwa watu wasiomjua Mungu ya kwamba Yesu Kristo amezaliwa. Tuwaonyeshe sehemu sahihi ya kutua mizigo yao. Amen. Na Mungu akubariki sana. Nikutakie tafakari njema. Ninaitwa Mchungaji Livingstone Msungu, KKKT Dayosisi ya Iringa, usharika wa Isimani. Ubarikiwe na Bwana.